Kuwa namtaja mchezaji mmoja tu, akaa mchezaji Mpanzu Mpanzu, mpira unachezwa na wachezaji 11, umeshaelewa?
Ah, mimi siutaki huu. Eh bana, mimi nimemaliza kwanza.
Ah, tumsikie kidogo kidogo.
Mpanzu ni mchezaji wa kawaida sana, na tena yule naweza tukamwekea Kibwana kwa sababu tunajua kabisa kwamba
Mzee Ayubu unasikia?
Kibwana Shomari.
Eh.
Kibwana Shomari si alikuwa hapo ndani ya Mtiko. Yule kijana wetu pia.
hakuna shida.
Nisikilize bwana, huyu Kibwana Shomari tunamjua. Hakuna mchezaji wa Simba ambaye hatumjui. Wako wawili wameondoka Simba. Ah, wale wachezaji.
Ah.
Kuna wachezaji wawili wameondoka Yanga, ni wachezaji. Sio kubisha.
Sasa ukumbuke tutajie.
Niwataje? Ah, watu wanawajua jamani, watu si hamjui kidani hapo. Huyu mtoto kijana nani huyu?
Anakuhadisia kwamba kuna wachezaji wawili wametoka Yanga, anawakumbuka.
Eh. Eh.
Lakini Yanga ina madhara sio kwa wachezaji tu wawili. Yanga tulishawahi kuondoa kikosi kizima tukaleta wakala tena, tumemweka pale mwenye hela walikula. Yanga imecheza katika ugumu, najua unakumbuka, tunapitisha bakuli walikula. Sasa sisi kwa leo, kwa sababu ukiangalia first 11 yetu au kaangalia kikosi chetu chote, sisi ni wachezaji 22 pasei, wanaweza wakaingia yote na akafanya vitu vizuri. Hawa wana wachezaji 13 tu pasei ndio wanaweza kufanya maamuzi ya mpira, lakini wachezaji wengine ambao 14 waliobaki, hawa 14 waliobaki ni wachezaji tu wa kawaida.
Bwana, mimi nataka mmalize mchezo niondoke.
Yaani leo kikosi cha Simba ni kile kile kinachojirudia.
Wewe, mimi nataka kumaliza mchezo niondoke.
Hebu tumalizane na mzee.
Kwanza natamina
Leo sisi kwa sababu hawa tulikuwa tayari tumeshadhamiria kuwafanya vibaya tarehe 8 wakakimbia. Tarehe 8 wakakimbia. Walipokimbia tarehe 8 sisi tukasema hawa watakuja tu.
Wa kwenu.
Ah, kwetu. Umeshaona? Na ukimwona hata wewe ukienda kuchumbia mwanamke anakuwa na goma goma, huyo anakupenda.
Umemaliza? Muulize tarehe 15 ulikwenda wapi?
Tarehe 15 hatujagoma.
Ulikwenda
Tulichotaka sababu ya mechi kwamba kwa nini ilifanyaje? Iliahirishwa tarehe 8. Maana kugoma kwamba tungesema sisi kwamba ndio tarehe iliyopangwa tarehe 15, mechi haijavurugika tarehe 8, sisi tungeenda moja kwa moja. Ilipoharibika tarehe 8 mechi, tarehe 15 walipanga wao. Umeshaona? Bodi ya ligi imepanga mechi tarehe 8 na tarehe 25.
Walipanga Simba, wamepanga bodi ya ligi.
Na ndio maana hata wenyewe leo kidogo wameinuka na kuja.
Eh?
Sawa, ule ukimya ambao walikuwepo nao ambao mzee Ayubu anasema kwamba walikuwa wanafanya mambo ya ndani. Kuna namna walikuwa wanawatisha?
Hapana, Yanga haitishwi na mtu kwamba ukaa kimya. Yanga kwa sababu ina kikosi kipana, ina uongozi mzuri, ina washabiki ambao wanajali mpira na wanaufahamu. Kwa hiyo sisi ule ukimya wao tulijua tu watakuja.
Haya.
Umeshaona? Unajua mtu ukitaka kumwongezea mke wa pili, yeye ana lazima awe na sita sita kidogo. Kwa hiyo Simba kaisha gundua kabisa sisi hapa huyu mume wetu kaisha kuwa na wanawake wengi. Kwa hiyo sisi tunaenda hapo kufanyaje?
Haya, umemaliza. Haya.
Tunaenda kuonewa tena. Kwa hiyo sisi leo huyu mzee kasema wanashinda.
Eh. Eh.
Haya, nauliza jibu.
Amesema goli mbili.
Nataka nimhakikishie.
Hiki kilio kinatoka wapi? Kilio hiki umekwenda.